Misitu KFS pamoja na wakazi katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi wamezindua zoezi la upanzi wa mikoko zaidi ya 10,000 ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi. Kulingana na maafisa hao, mikoko mingi imekauka na kuhatarisha maisha ya viumbe vya baharini. Samaki katika eneo hilo pia wamepungua, na kulingana na maafisa wa KFS, samaki huenda wakahamia maeneo tofauti endapo hatua madhubuti hazitachukuliwa kuhifadhi mazingira ya baharini eneo hilo.
We are trying to conserve the ecosystem whereby as much as there are mangroves, the basic animals that are the aquatic animals, they get to have a better place to stay and also to reduce soil erosion. Another thing we are doing is for global warming. You know, when you plant more trees, the ozone layer, currently everyone is complaining about the ozone layer. So as much as you're planting trees, the carbon emission gets to be absorbed a little bit by trees.
Mangroves ndio sehemu ambayo samaki wanafanya breeding ama wanazaana. Tukiikata vile tunaikata, mwishowe tutakuwa hatuna samaki, hatuna sehemu ambapo samaki wanaweza kuzaana. Kwa hivyo tunahamasisha wananchi na community kwa ujumla wahakikishe hawakati mangroves. Hii ina form part of forest cover, na vile tunaendelea kukata, mwishowe tutakuwa tunakosa mvua.
Katika hali hiyo ya kukata mkoko kwa njia isiyofaa, wengi wanakata huo mkoko ni baadhi ya community members ama watu wenye tuko nao, ambapo wanakata kwa sababu ya kuangalia mahitaji yao wenyewe. Kwa mfano, miti wanakata kwa kujenga ama hata kwa kupiga makaa, ambapo kwa kupiga makaa tuseme wanajitafutia risk, ambapo sasa hiyo ni illegal, si sawa.
So the only thing I can advise the community, you can help us to protect this thing. With us alone we can, unajua nyinyi ndio wenye wanaishi karibu na forest, and with your support we can do that protection very well.
Serikali imezindua